Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man wala, amma ba'd. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atin yankihuha fahijratuhu ila ma hajara ilayhi, muttafaqun alayhi. Ndugu zangu, hakuna kitu kikubwa ambacho kwamba chazingatiwa kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kama nia yako. Leo wenye kufanya mambo ni wengi, lakini wenye nia ambazo kwamba zaendana na nia ambazo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala yuaziridhia, bi maana umefanya lile jambo lako kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, ni wachache. Ndio utapata hapa ukiingia katika vitabu vya fiqhi mathalan, utaona wametuelezea ile taksim za shuhada. Shuhada ni wale watu ambao kwamba waliokufa katika vita, katika maaraka. Utaona wametugawanyia vigawanyo, wametuwekea pale, wasema na kutufahamisha kuwa shahid au hawa shuhada wamegawanyika sampuli tatu. Kuna shahidu dunya wal akhirah, kisha kuna shahidu akhirah na shahidu dunya. Wakaja kutubainishia huyu shahidu dunya wal akhirah ni mtu gani, na huyu shahidu dunya ni nani, na huyu shahidu akhirah ni nani. Wakatuambia shahidu dunya wal akhirah ni yule ambaye kwamba ametoka nyumbani kwake, lengo na madhumuni na nia yake ikawa ni kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwenda kupigana kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala na kuutukuza Uislamu na kuupeleka mbele Uislamu, akafa katika vita vile, basi huyu ni shahidu dunia wal akhirah. Wakaja kutuambia shahidu dunia naye ni nani? Shahidu dunia wakatuambia ni yule ambaye kwamba ametoka nyumbani kwake akafika pale katika vita, akapigana, akauliwa, lakini ikawa nia yake si nia ya kupigana. Nia yake ni nia ima apate zile ghanima, ni nia apate vile vitu ambavyo kwamba lao vitaachwa na wale makuraishi au na wale watu ambao kwamba si Waislamu apate kuvitukua. Wakaja kutuambia ya mwisho ni shahidul akhira. Shahidul akhira ni yule ambaye kwamba aliyekufa kitandani, au ni yule ambaye kwamba aliyekufa matumbo amemsumbua mpaka akafa, au ni yule ambaye kwamba amezama katika bahari na wengineo ambao kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametueleza. Ashahidi, kwa nini nimeleta vigawanyo hivi? Kwa nini nimeleta vigawanyo hivi? Na toba tufahamu ya kuwa nia hakuna mwenye kuifahamu isipokuwa Mwenyezi Mungu. Wewe waweza kwenda sehemu mathalan kuna hadhara ukaenda kuhudhuria, lakini kwa na nia yako, na ile nia yako hakuna mwenye kuitambua, kwa sababu mwanadamu twahukumu katika nini? Katika dhawahiri, katika wazi, hatujui nia ya mtu iko vipi. Sasa nataka nizungumzie hivi, ndo wanazuoni wakatuambia huyu ambaye kwamba amekufa katika vita, lakini nia yake ikawa si nia ya vita, wakamuita shahidu ish? Shahidu dunya. Si shahidu dunya wal akhirah, ikawa ni shahidu dunya. Kwa sababu gani? Kwa sababu amechukua hukumu za yule shahidu dunya wal akhirah, wote wamekufa katika vita, lakini huyu alikuwa na nia yake ni mzuri na huyu nia yake si mzuri. Sasa ya habadha, nia yako lau itafungamanishwa na ikhlas. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, nasaha ambayo kwamba nimependa niitoe, tuwe ni watu ambao kwamba wenye kutia nia, tuwe ni watu ambao kwamba hufanyi jambo isipokuwa lile jambo walitilia nia. Na tufahamu ya kuwa faida ya nia kama wakituambia wanazuoni, maana kwa sababu kuna hukumu ya nia, kuna sehemu ya nia. Sasa miongoni mwa mambo ambayo kwamba wanatuelezea wanazuoni faida ya nia, asema uweze kutofautisha baina al-ibadati wal-ada, uweze kutofautisha hii ni ibada na hii ni ada. Kuna watu ambao kwamba mfano tukisema kama talib al-ilm, mtu ameenda kutafuta ilmu. Kuna watu ambao kwamba huenda kutafuta ilmu kwa nia nzuri, na kuna wengine ambao kwamba huenda kutafuta ilmu ima mtu ametolewa nyumbani kwake na mzazi wake, au mtu ameshinda nyumbani ndo mzazi akamtoa akampeleka madrasa, au wote wasoma.
Lakini huyu apata ujira kwa Mola Subhanahu. Kwa nini? Kwa sababu ya nia. Na huyu mwingine hapati ujira kwa sababu gani? Kwa sababu hana nia yeye. Kwa hivyo nia imechukua pati kubwa sana katika matendo yetu ambayo kwamba twayafanya. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama hadithi ambayo kwamba nimeitanguliza akituambia innamal a'malu binniyat, hakika si lingine matendo huzingatiwa nia. Kwa hivyo tuwe ni watu ambao kwamba tujifunga maanisha na nia, tuwe ni watu ambao kwamba hatufanyi jambo isipokuwa lile jambo twalitilia nia. Na taban kuna tofauti baina ya nia na azm. Azmu kwa azimia kitu, na nia ni qasdu shay'in muqtarinan bifi'li, kusudia kitu kisha kwa kile kitu umefungamanisha au umekifungamanisha na kitendo. Kwa hivyo nasaha yangu ni hii kuwa tujifungamanishe au tuwe ni watu ambao kwamba hatufanyi jambo isipokuwa lile jambo tutatanguliza nia ambayo kwamba ni mzuri, ili tuweze kufaulu kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, na tuweze Mola Subhanahu wa Ta'ala kutakabali matendo yetu kupitia nia zetu ambazo kwamba tumeziweka. Kwa hivyo kwa haya machache ambayo kwamba nimependa niyafikishe, inshallah Mola Subhanahu wa Ta'ala atujalie awalan, mimi mzungumzaji anijalie ni mtu ambaye kwamba sizungumzi na sifanyi jambo isipokuwa kwa ajili ya nia yake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na wewe ambao kwamba wanishuhudia na wewe ambao kwamba wanisikiza, usifanye jambo isipokuwa lile jambo ulimetanguliza nia ambayo kwamba ni mzuri. Kwa hivyo mpaka hapa tutakomea. Tumuombe Mola Subhanahu wa Ta'ala atupambe na sifa kama hii au na sifa kama hii ya nia. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Shukran wa as'ada Allahu awqatakum.